Mengi kwenye taarifa za kaunti. Wakizungumza katika soko la Kambiri, eneo bunge la Shinyalu, wameyataka mashirika mengine kukumbatia wito wa serikali wa kutoa chakula kwa wanaokumbwa na ukosefu wa chakula nchini, huku wakiirai serikali kutafuta mbinu ya kukabiliana na matatizo yanayosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Ukilinganisha hii area na area ya Samburu kule penye chakula kinaenda, kuna tofauti kubwa. So lile jambo tu lenye ningependa kusii mashirika mengine yenye yako waike mfano wa ili shirika la Friends Water for the World, wajue kwamba kuna wenzetu mahali wenye wanaathiriwa na njaa, ili waweze kuwasaidia na wao pia wapate kukaa kama watu.
Wakazi wa Kakamega hata hivyo wameraiwa kuendelea kuhifadhi mazingira ili kukabili changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi, kuzuia kuwepo kwa upungufu wa chakula na maji.
Na nataka kusema makanisa yote ya marafiki na yenye si ya marafiki, tukuje pamoja tusaidie ndugu zetu ambao wanapigwa na janga hili, na inatufunza tuanze kuangalia maneno ya climate change. Kwa nini mvua inapotea? Hapa tuko na chakula ambayo inaweza fika karibu nusu milioni, na tunatarajia kwa tutaendelea kupeana juu njaa haishi leo. Lengo letu ni kujaribu kuwasaidia ndugu zetu ambao wako kwa kiangazi wapate lishe ili tuendelee kuendelesha Kenya mbele.
Kwingineko, Peter Kamanja Njambi, mwanafunzi wa taasisi ya sayansi na teknolojia ya Rift Valley, amefikishwa mbele ya hakimu mkuu wa mahakama ya Milimani Wendy Micheni na kukanusha mashtaka manne yanayomkabili ikiwemo kuwalaghai Wakenya pesa mitandaoni kwa kuwadanganya na karatasi za mitihani ya KCPE na KCSE. Kukamatwa kwake kunajiri siku chache kabla ya mitihani ya kitaifa ya KCPE na KCSE kuanza Novemba tarehe 28 na Disemba tarehe 1 mtawalia. Na familia moja katika eneo bunge la Mumbuni, kaunti ya Machakos, inahofia maisha ya mwanao Purity Mwende anayekumbana na masaibu nchini Saudia. Kulingana na dada yake Purity, Faith Mwanzia, anasema kuwa Purity alimpigia simu kumsimulia jinsi anavyoteswa na mwajiri wake kufanya kazi hata akiwa na afya dhaifu, akimsihi arifu serikali ya Kenya kumwokoa kutoka kwa mwajiri huyo.
Sasa mwezi wa saba ndio mambo yalianza kubadilika, akawa anaongea mateso, anasema anateseka, akatuma video zake vile vile kweli anateseka. Tulikuwa pengine tunaona ni mzaha, lakini tukathibitisha baadaye after yeye kutuma videos, hata hawezi ongea, anatuma tu, ana record alafu anatuma.
Familia yake Purity sasa inatoa wito kwa serikali ya Kenya kushughulikia suala hilo.
Ndo nilikuwa naomba kama serikali inaweza ingililia ikamtoa mahali yako arudi Kenya juu afya yake haiendelei poa. Kwanza ndo arudi apate matibabu, na kama ni shule arudi shule juu sina otherwise. Purity ni dadangu, alimaliza shule 20 2018. Baada ya kumaliza shule ikakuwa hakuna pesa ya kujoin college. Sasa akaamua afanye kibarua, kibarua ndo apate pesa. Akatafuta kibarua kibarua huku Machakos, lakini imeshindikana. Akaamua kwenda Saudi Arabia kufanya kazi.
Purity Mwende Mwanzia anasemekana kusafiri Saudia mwezi Septemba mwaka huu kama kijakazi wa nyumbani, na kulingana na familia yake Purity alianza kuteswa mwezi mmoja baadaye na mwajiri wake.